Kunako klabu ya Young Africans kuna habari ambazo zinaendelea ku happen na kutendeka katika mitandao ya kijamii. Na sisi tunasema tunasimama wima katika kukuletea habari hizi hapa ambazo wewe usihangaike kuzipata kwingine kote, ni hapa hapa HNT Media. Kunako story na moja kati ya habari ambayo ina trend kwa sasa kuhusiana na kocha msaidizi ambaye ametambulishwa kunako klabu ya Young Africans, ambapo wameweka wazi juu ya swala hilo kupatikana kwa kocha msaidizi ambaye tayari ameshakwisha kutambulishwa. Kocha huyo ni raia wa Bosnia. Bana, kabla hatujafika mbali nikukumbushe kitu kimoja kwa wewe ambaye ndo kwanza unajiunga nasi, kama ni mara yako ya kwanza, basi nikutaarifu kwamba umeshapitwa na habari nyingi, lakini ili usiendelee kupitwa na habari nyingine nyingi ambazo zinakujia kupitia hapa HNT Media, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia utafuata alama ya kengele itakayojitokeza pembeni, utairuhusu pia, kwa sababu utakuwa wa kwanza kupata habari na matukio kutoka HNT Media ambayo yanakujia kila siku kupitia simu yako. Hapo utapata notification, kwa hiyo usipate usumbufu wa kutangatanga kwenda sehemu nyingi kutafuta habari za michezo, utazipata hapa hapa HNT Media. Bana, kuna moja kati ya story ambayo kwa sasa inaendelea kutake headline sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nikasema nikuletee mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kujua ni nini kinaendelea kunako klabu hiyo. Bana, kupitia ukurasa wa Instagram wa klabu ya Young Africans wameweza kumposti kocha msaidizi ambaye atakuja kuungana na head coach wa klabu hiyo Sead Ramovic kutoka Ujerumani, chuma cha Ujerumani kikitajwa hiki hapa kocha huyu msaidizi. Posti ambayo imepostiwa kupitia ukurasa wa Instagram na wachambuzi wa masuala ya michezo wameweza kuandika habari hii kwa ukubwa. Tukiangalia hapa, Yanga imemtambulisha Mustafa Kodro kuwa kocha msaidizi wa kikosi cha Yanga, kikosi cha mabingwa hao wa nchi, akichukua nafasi ya aliyekuwa kocha msaidizi chini ya head kocha Miguel Gamondi, tunamzungumzia Msandao. Kodro mwenye miaka 43 ni pendekezo la kocha mkuu wa Yanga Sead Ramovic ambaye amefanya naye kazi katika klabu ya TS Galaxy Afrika Kusini. Kodro ni raia wa Bosnia akiwa na leseni ya ukocha ya UEFA Pro. Kabla ya kugeukia kwenye ukocha Kodro alikuwa ni kiungo mahiri sana akichezea katika vilabu tofauti tofauti huko katika Premier League ya huko Bosnia. Kodro anakamilisha benchi la ufundi la Young Africans akijumlisha na wataalamu waliobaki walikuwa katika benchi la ufundi la Miguel Gamondi akimuondoa Ndao. Bana, mmoja kati ya story ambayo imegusa vichwa vya habari vingi sana ni hii hapa ambayo Young Africans wameshakwisha kumtambulisha kocha msaidizi ambaye ataungana na Sead Ramovic ambaye hili pendekezo limetoka kwa upande wake yeye. Kuna story ambazo nilikuletea, kuna moja kati ya update ambayo nilikuletea nikakwambia kwamba upatikanaji wa kocha msaidizi ni mapendekezo ya head kocha wa klabu hiyo ya Young Africans ambaye ni Sead Ramovic, na ni kweli imekuwa hivyo kwa sababu viashiria tulivyoona toka mwanzo, kwa sababu pia moja kati ya makocha ambao wamefanya nao kazi Sead Ramovic kwa ukaribu kabisa na kwa matokeo makubwa ni huyu hapa kocha Kodro ambaye alikuwa naye katika klabu ya TS Galaxy huko South Africa. Lakini moja kwa moja hiyo issue imekuja kutokea kama jinsi ambavyo tulivyoitegemea, na ni kweli pendekezo la head coach wa klabu ya Young Africans tunamzungumzia Sead Ramovic, ni kweli amempendekeza Kodro kuwa ni kocha msaidizi kwa upande wa klabu hiyo ya Young Africans na mabingwa wa ligi. Hatunaozungumzia si wengine ni Young Africans ambao wanategemea kushuka dimbani. Siku chache zimebaki wakitegemea kushuka dimbani katika kuwavaa Al Hilal kutoka Sudan ambao wanakuja kucheza mchezo wa kwanza katika hatua ya makundi bara Afrika. Bana, kwa taarifa nyingi zote utazipata hapa hapa HNT Media. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba pia una drop comment yako hapo chini katika upande wa comment section. Hakikisha kwamba una drop comment yako hapo, tutakuja kuzisoma comment zote kuhakikisha kwamba tunakupata kwa uzuri kwa mwanafamilia wa HNT Media. Bana, ziko taarifa nyingi. Kunako taarifa juu ya Stephane Aziz Ki na juu ya maingizo mapya ambayo Young Africans wanategemea kuingiza katika dirisha dogo. Hao ni wakina nani na nani wanatoka, akina nani wanaingia? Taarifa zote tunazo. Cha kukusihi wewe ni kuhakikisha kwamba unatulia nasi kwa kutufuatilia na usiwe unatangatanga sehemu nyingine kupata update za michezo hizi hapa. Hakikisha kwamba pia kama huja subscribe, fanya hivyo kwa kujipatia update nyingi ambazo zinakujia kila wakati hapo hapo kwenye simu yako. Si wakati sasa wa kuendelea kutafuta update za michezo za uhakika kabisa kutoka ndani ya klabu ya Young Africans. Tofauti na hapa HNT Media, jumba la michezo ambalo linakuletea habari za michezo na zenye uhakika kabisa. Moja kati ya story kubwa ambayo kwa sasa ina take headline sana katika vichwa vya habari, na mimi nikasema nisikae kimya, nikuletee mwanafamilia wa HNT Media ili uweze kuelewa ni nini kinachoendelea kunako klabu ya kupendwa ya Young Africans, ambapo sasa benchi la ufundi limekamilika kutokana na maelezo ya afisa habari wa klabu hiyo, tunamzungumzia Ali Shabani Kamwe, aliweza kusema katika benchi la ufundi vitu vilivyovunjwa ni head kocha na kocha msaidizi, na tayari wameshapatikana. Kwa hiyo wale wengine wote mavideo analyst wote bado watabakia pale, na makocha, kocha wa viungo na kocha wa makipa watabaki wale wale ambao Miguel Gamondi alikuwa akiwatumia. Ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba pia unazitazama taarifa hizi kupitia YouTube na unatutafuta katika mitandao yetu ya kijamii mingine, Instagram na TikTok kwa jina hilo hilo la HNT Media. Utakuwa umetisha sana kinoma noma. Kwa muda wote ulikuwa nami, bye bye.